Mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Malawi, Jane Ansah, amejiuzulu mwezi mmoja kabla ya marudio ya uchaguzi wa rais. Ansah alikabiliwa na upinzani mkubwa kutoka waandamanaji na vyama vya kisiasa kuacha madaraka kutokana na kasoro zilizotokea wakati wa uchaguzi wa awali uliofanyika mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kufanya marekebisho kwenye vyeti vya kura. Mahakama ya Katiba ya Malawi iliamrisha matokeo ya uchaguzi huo kufutiliwa mbali baada ya kumpatia Rais Peter Mutharika ushindi wa muhula wake wa pili madarakani. Akihojiwa na televisheni ya taifa, Ansah amekanusha kwamba anaondoka kutokana na shinikizo lolote lile. Uchaguzi mpya utafanyika Juni 23. Mamia wafanyakazi wa afya kutoka hospitali za umma nchini Brazil wameandamana katika mji mkuu wa Brasilia hii leo wakidai mishahara yao ya miezi iliyopita, wakisema kwamba hawajalipwa kwa miezi miwili, huku nchi hiyo ikitangaza idadi kubwa ya watu waliofariki kwa siku moja kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wizara ya Afya ilitangaza jana kwamba watu 1188 wamefariki mnamo siku moja na kufikisha idadi ya watu waliofariki nchini humo kufikia 20,000. Kuna watu wengine vilevile walikuwa wakiandamana hii leo kutaka Rais Jair Bolsonaro kufunguliwa mashtaka kutokana na jinsi alivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Kiongozi huyo ambaye hadi hivi karibuni hakupatia umuhimu mkubwa janga hilo ametangaza kwamba huenda akatia saini hii leo mswada wa sheria uliopitishwa na bunge mwezi uliopita juu ya mpango wa serikali kuu kusaidia baadhi za serikali za majimbo na miji ya nchi hiyo yenye thamani ya dola bilioni 10 ili kupambana na janga hilo. Waziri Mkuu wa China Li Keqiang ametangaza kwamba nchi yake itaendelea na mipango ya mageuzi na maendeleo ya kijamii na kuimarisha hali ya maisha ya wananchi wake alipokuwa anahutubia kikao cha tatu cha ufunguzi wa mkutano mkuu wa 13 wa Bunge la Taifa la Wananchi hii leo. Mkutano huo wa kila mwaka muhimu kabisa nchini humo unahudhuriwa na wajumbe 3,000 pamoja na Rais Xi Jinping. Ulianza kwa kutoa heshima kwa watu waliofariki kutokana na janga la korona na wale waliojitoa mhanga kupambana na janga hilo. Waziri Mkuu Keqiang aliahidi kuongeza matumizi ya serikali na kutoa fedha zaidi ili kusaidia uchumi, huku akisisitiza juhudi za kupambana na umaskini nchini humo na kusema kwamba serikali haitoweka kiwango cha ukuaji wa uzalishaji jumla wa nchi hiyo GDP mwaka huu kutokana na wasiwasi uliopo kuhusu janga la korona na hali ya uchumi ya dunia kwa ujumla. Kufuatana na ajenda ya mkutano wa bunge, watatathmini ripoti ya serikali iliyowasilishwa hii leo juu ya mpango wa maendeleo ya kiuchumi na jamii ya taifa kwa mwaka huu. Na karibu watu 13 wamefariki katika kaunti ya Garissa nchini Kenya kutokana na mlipuko wa kipindupindu kufuatia mvua nyingi na mafuriko. Wizara ya Afya imeripoti kwamba vifo viliripotiwa upande wa kaskazini mwa nchi kuanzia Garissa na kuenea Wajir, Turkana, Murang'a na Marsabit. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akizungumza kwenye televisheni ya NTV amesema mlipuko huu wa kipindupindu unatokana na mafuriko yaliyosababisha kuchafua mfumo wa maji katika kaunti hizo na kwamba walioathirika zaidi na ugonjwa huo ni watoto.